Kaunti ya Embu, hali inayozua wasiwasi hususan wakati huu ambapo usajili wa wapiga kura unaendelea nchini. Mkurugenzi wa usajili wa kitaifa Kiragu Ndirangu amesema zaidi ya vitambulisho 6,000 vimekwama katika afisi za usajili na vituo vya huduma. Anasema vitambulisho hivyo vilitolewa kati ya mwezi Juni na Septemba, lakini wamiliki hawajafika kuvichukua. Afisa wa IEBC Agnes Mutisya anathibitisha kuwa ingawa hamasa ya wananchi imeanza kuimarika, idadi ya waliojitokeza bado ni ya chini.
Those who have registered to come and collect their IDs, because we have IDs lying at Huduma Center, lying in all sub-counties offices and collected. And those who claims not to, I don't know, they should come and tell us, because the normal waiting for an ID to produce is 3 weeks. So if somebody has not received his ID within 3 weeks, this is a concern for us.
Tunaangazia idadi ya katika hii CVR 10% ya ile target ambayo tunafaa kutimiza kufikia 2027, 7,960 katika hayo maeneo tatu ya bunge ambayo ni Manyatta, Runyenjes na Mbeere South. So wanakuja tu wakiwa wameachana achana kidogo kidogo, lakini tunatarajia as the days goes by wataongezeka, idadi itaendelea na kuongezeka.
Visa vya dhulma za kijinsia.